Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Hii ni Mwananchi Digital ambapo leo nipo jijini Dodoma kuzunguka kuzungumza na wananzengo hasa kuelekea msimu wa sikukuu kwamba nini ambacho kimekuwa kisababisha bei za baadhi ya bidhaa kupanda hasa tunapokuwa tunaelekea msimu huu wa sikukuu, na pengine kuangalia ni aina gani ya bidhaa ambazo zimepanda na hali ikoje kulinganisha msimu huu wa sikukuu pamoja na misimu mingine. Karibu sana, tuungane pamoja tuzunguke maeneo ya jiji la Dodoma kuanzia maeneo ya Majengo, maeneo ya Uhindini pamoja na maeneo mengine ya jiji la Dodoma tuweze kufahamu hasa kuhusiana na hili. Karibu sana.
Kwa majina naitwa James Leonard, niko nafanya biashara ya vyombo eneo ya Uhindini hapa. So natambua tu uwepo wa sasa hivi hali imebadilika.
Pengine ambacho kimebadilika hasa James ni nini kwenye huu msimu wa sikukuu? Pengine bei zimepanda au hali ya bei hasa ikoje kulinganisha pengine mwezi mmoja au miwili iliyopita na sasa hivi?
Ongezeko la bei limepanda kiasi fulani, limepanda na kupanda kwa bei bado hatujajua ni kipi ambacho kinatokea, ila msimu wa sikukuu zenyewe bado hujakaribia na vitu vimepanda, sijajua ukikaribia itakuwaje.
Pengine ni bidhaa gani hasa ambazo zimepanda?
Hasa ukiingia hata kwenye masuala ya chakula ni vitu ambavyo vimebadilika kiasi fulani. Pia bidhaa muhimu hasa kama mavazi imepanda kiasi fulani, sio kama awali ambavyo ilikuwa.
Wito wako ni nini hasa kwa wauzaji wa hizi biashara pengine, na nini kifanyike hasa?
Issue kwa wauzaji wa hizo biashara ni kwamba huenda pia sehemu wanazochukulia bidhaa zao zimepanda, kwa hiyo hata tukilizungumzia kuhusiana na wao itakuwa ni ngumu sana kuelewa kama wanaweza wakapunguza bei au la, maana haijulikani chanzo ni nini cha kupanda bei bidhaa.
Kwa hiyo nini kifanyike sasa?
Hapo kama litakuwa ni ndani ya serikali, basi liangaliwe tu vizuri namna ya kubalance hivyo vitu, tuangalie ni wapi ambapo pamesababisha vitu kupanda bei.
Ni kweli mimi nimefanikiwa bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana jana nilienda kununua gesi jana. Nikakuta tofauti ya bei niliyokuwa nimeizoea zamani na sasa hivi kuna ongezeko la shilingi 5,000 ambalo kwa kweli kwa maisha ya kawaida ya sasa hivi ni hela nyingi sana. Kupanda kwa 5,000 kitu kwa ghafla tu ni hela nyingi sana. Lakini pia na vitu vingine, kwa sababu ukiangalia mwaka huu na mwaka jana tu tofauti hata ya mafuta ni kubwa pia. Alafu ukiangalia labda ongezeko la kitu kama mshahara bado iko vile vile kwa wanaofanya kazi, na hata bidhaa za watu kama wakulima havijapanda bei. Kwa hiyo lazima maisha yatakuwa ni tofauti. Nafikiri wataalamu wa kwetu wa uchumi wanajua, sababu hata mimi nikisema labda kifanyike nini kwa jinsi roho yangu inavyotaka si sawa, ila wale wataalamu wanajua namna ya kufanya at least watu wawe na unafuu wa maisha.
Kwa jina naitwa Kombo Jumbe au Kesi.
Ndio.
Ndio, naam.
Bwana vipi, umebahatika kununua bidhaa hizi siku za hivi karibuni?
Ni sijanunua, ile nilionayo bado haijaisha, lakini tayari taarifa zimeshaenea kwa sababu hata huko kwa wasambazaji wetu tumeshaambiwa kwamba sasa hivi gesi imeshapanda bei kutoka ile tuliokuwa tukinunua. Lakini
Pengine bidhaa gani hasa ambazo wewe unauza?
mi sio mfanyabiashara wa kuuza bidhaa, ila mi ni mnunuaji, mi ni mlaji. Ya, mi ni mlaji. Kwa hivyo sasa hivi kila kitu tayari kimeshakuwa juu. Kwa mfano kama hiyo gesi ambayo sasa hivi ndio tunayozungumzia kwa sasa hivi, kwa sababu tulivyo mwanzo gesi ilivyovumbuliwa tuliambiwa kwamba itakuja kuwa suluhisho la kuharibu mazingira, kwa maana ya kukata miti, mambo ya mkaa na nini na nini. Sasa kile ambacho tumekuja kuambiwa kwamba kitakuwa ni suluhisho la mazingira, sasa nacho kinapanda bei. Kwa hiyo inabidi turudi kule kule sasa kwenye mkaa. Unaona bwana, inabidi watu watarudi kule kule kwenye mkaa. Kwa hiyo wategemee kwamba uharibifu wa mazingira utakuwa ni wa kutosha. Juzi tu Mheshimiwa Rais walikuwa wako kwenye kikao kule Marekani cha kujadili mambo ya mazingira. Sasa hii gesi ilikuwa ndo iwe mbadala kwa ajili ya kuokoa mazingira.
Lakini sasa gesi inavyozidi kupanda juu, maanake watu watarudi kwenye zama za mkaa. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira utarudi pale pale.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko Dodoma na safari yetu imetufikisha hapa kwenye soko la Majengo. Nimekutana na ndugu yangu, yeye yuko hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi safi blaza.
Bana, kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani pengine na hali ya biashara ikoje hapa hasa eneo la Majengo vipi? Kuna hii issue ya bidhaa kupanda bei hasa tunapokuwa tunaelekea msimu wa sikukuu. Pengine umeshuhudia hilo? Kianza na jina lako.
Nashukuru blaza, kwa jina naitwa Betweli Manase Chibago. Kwa vitu kupanda kwa msimu wa sikukuu, ni kweli vitu vimepanda. Kwa mfano ukaenda kununua hata viazi, bidhaa tu ndogo ndogo vimepanda. Sasa hatujajua kwa sababu gani vimepanda. Ndivyo ilivyo.
Na pengine wewe unadhani nini kifanyike?
Mimi naweza kitakachofanyika ni wahusika sahihi ambao natakiwa wahusike kuhusiana na hizo biashara, ili basi wananchi waweze kununua kwa bei nafuu, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaenda akakuta kitu kimepanda akashindwa kununua kutokana na kitu na kutokana na mahitaji alikuwa nayo, kwa hela alikuwa nayo ni ndogo, anakuta vitu vimepanda bei. Kwa hiyo tu ningependa wahusika zaidi wanaohusika na vitu vya bidhaa hizo waendelee kushusha bei ili wananchi waweze kupata mahitaji yao jinsi inavyotakiwa.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako pengine?
Mimi naitwa Clement Mgasa.
Mzee Mgasa, tumekuwa tukishuhudia bidhaa kupanda tunapoelekea kwenye huu msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Pengine kwa mwaka huu hali ikoje hasa?
Mwaka huu bwana, kwanza kimsingi pesa imekuwa ngumu sana, yaani pesa haipatikani, biashara zimekuwa ni ngumu sana. Alafu licha ya hizi bidhaa za chakula, bado yani bidhaa za madukani nazo vile vile, kila bidhaa imeongezeka bei. Sasa hatujajua yani kiuchumi inakwendaje.
Pengine sababu unadhani sababu ni nini hasa ya kupanda kwa bei za hizi bidhaa?
Kwa mimi sijajua ni nini, ila kikubwa nadhani imeanzia kwenye gharama za mafuta ya usafirishaji, yani dizeli, petroli. Baada ya kupanda pale, basi kila kitu kikaanza kupanda bei. Sasa nadhani ndio mtiririko huo.
Wito wako kwa serikali ni nini?
Wahusika tu waliangalie hilo. Wanajua yani mpaka sasa hivi pesa ni ngumu sana yani. Biashara imekuwa ngumu sana yani. Ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Hii ni Mwananchi Digital ambapo leo nipo jijini Dodoma kuzunguka kuzungumza na wananzengo hasa kuelekea msimu wa sikukuu kwamba nini ambayo imekuwa ikisababisha baadhi ya bei kupanda. Kaka, mambo vipi?
Safi, nakwaje bro?
Safi ndugu yangu. Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mark Michael Tegeko.
Bana Mariki, unadhani changamoto ambayo inasababisha baadhi ya bidhaa za bei kupanda hasa ni nini, hasa kwa msimu ambapo watu wengi ambao nimezungumza nao wanalalamika kwamba bei zimepanda zaidi?
Ni kweli bei zimepanda na sababu kubwa ni vipuri vya usafirishaji, kwa mfano kama mafuta, matairi kupanda bei, ni lazima mfumuko wa bei uwepo.
Pengine ungepewa nafasi ya kuishauri serikali, unadhani nini hasa kifanyike?
Njia ya kwanza kufanya kwanza ni kushusha mafuta bei. Kwa sababu unaposhusha mafuta bei tayari hata zile bidhaa kuzisafirisha kuzitoa sehemu husika kuzileta sehemu husika ambayo sehemu nyingine ambayo ni matumizi ya watu wa kawaida usafiri wake utakuwa uko chini zaidi tofauti na sasa hivi. Kwa mfano labda sasa hivi unakuta lita ni 2500. Kwa hiyo hata kama mtu atakodi gari kwa gharama za juu. Kwa hiyo na yeye ni lazima zile bidhaa atakuja kuziuza kwa bei ya juu, ndio mfumuko utatokea hapo. Mfano ni hivi brother. Kwa mfano unakuta mafuta lita labda ilikuwa ni shilingi 1500. Sawa eh? Hata gharama za usafirishaji zilikuwa ziko chini. Sawa eh? Kama gharama za usafirishaji zinakuwa ziko chini, hata bei zenyewe za manunuzi ya kitu kimoja kimoja lazima yawe chini. Mfano labda ni kama gesi. Gesi inazalishwa sehemu moja tofauti. Sasa unakuta usafirishaji kama unakuwa uko juu kutokana na mafuta kupanda bei, ni lazima hata kwenye uuzaji wa gesi ya mtu mmoja mmoja ambaye ndo mtumiaji, mtu wa mwisho, sababu mtu wa mwisho ndo mtu ambaye analipia gharama zote kuanzia kodi, usafirishaji mpaka hata pango ya yule muuza kodi, muuza gesi. Sawa eh? Sasa kama mtumiaji wa mwisho ndo mlipaji wa kila kitu, kwa ni lazima ule mzigo wote anaubeba yeye.
Lakini sasa sosi kubwa, kama mafuta yatashuka, hata ule mtumiaji wa mwisho vile vile naye atanufaika, kwa sababu kutakuwa hakuna tena mfumuko wa nini, mfumuko wa bei.
Kwa nini hasa mmepandisha bei nyinyi?
Sisi ni kama mawakala, yaani tunaletewa halafu na sisi tunauza. Kwa hiyo hata bei huaga ni wenyewe wanaziarrange. Kwa hiyo mimi sio kama mimi yani napandisha tu from nowhere napandisha, hamna, ila ni wenyewe wanaamua, bwana, tutawauzia kwa bei hii na muuze kwa bei hii.
Pengine bidhaa ya gesi inatajwa kwamba ni bidhaa ambayo imepanda sana. Watu wengi wanasema imepanda. Kwa mfano huu mtungi mdogo anasema imepanda kwa shilingi elfu ngapi? 5,000 nzima. Sababu ni nini hasa, na pengine wanunuaji ambao wanakuja, nini hasa ambacho wanasema, na hii inawaathiri vipi hasa nyewe wauzaji?
Inatuathiri sana kwa sababu mtu akija analalamika kwamba kama alikuwa amezoea kubadilisha mtungi kwa 20,000, leo hii ukija unamwambia 25,000. Kwa hiyo ina maana kwamba ni changamoto pia. Na yani in short kwamba lazima imuathiri mtumiaji na hata muuzaji inamuathiri, maana mzunguko wa kazi utakuwa mdogo, hautakuwa kama ule ulivyokuwa mwanzo.
Na pengine nini kifanyike? Ushauri wako ni nini kwa
Sasa hapo nini kifanyike ni kwamba serikali yenyewe ijaribu kuangalia ni jinsi gani ya kumaintain kwenye masuala ya mafuta, maana mafuta yakipanda bei kila kitu, vile vitu vingi vinasafirishwa na source ya kusafirishwa kwake ni kwamba mafuta. Kwa hiyo mafuta yakipanda kuaga nasababisha nauli zinapanda, kila bidhaa yoyote inapanda.
bana? Asante sana.
Haina shida.
Safari yangu mimi naimalizia hapa kwa muuza gesi. Unaweza ukaniambia ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni Mwananchi Digital kwenye Facebook, Twitter pamoja na mtandao wa Instagram. Hatuna la ziada kutoka hapa.